Kwenye nyungu mkitumia mrija.
Manda Shivanga.
This is an organized setup kwa Landa.
Umetukana watu wa Malava.
Every football fan out there must agree that if Liverpool, and I say if, not when, if Liverpool take this league, it is Liverpool plus PGMOL that have taken this league.
Ai.
This is not a Liverpool league alone. Ni Liverpool na marefari wa Premier League wameshikana kuchukua league from Arsenal.
E.g.
I want you to tell me a day that Arsenal has dropped points yenye haijakuwa na referee interference.
Ndio shida ya Arsenal hii.
Kutoka ligi ianze to game ya Everton, which was the last game we played. Tell me a day that Arsenal has dropped points yenye referee hawajakuwa na a thing to say about it. If you want to talk about Brighton, I will tell you walitupiga red card tukiwa 1-0 up, tukaend up tumedrop points, si ndio? If you want to talk about Wolves, I will tell you the same. Walitupiga Lewis Kelly a red card which was not a red card, si ndio? We end up dropping points, si ndio? Yeah. Now let us talk about the Everton game. First of all, this Darren England referee must be investigated. This is the same referee who was on VAR when Arsenal was playing against Wolves. Huu kijana akapigwa red card. He did not intervene to change, which was not a red card, which was later on revoked, but could not help Arsenal because we played the game as 10 men.
There is, lakini
Nafurahia sana.
Same referee in this game.
mechi mlishinda.
Nafurahia sana.
Hiyo
No, against Wolves. This is a referee who is, yes, but I'm saying yes, ndio.
mechi mlishinda, kwa hiyo matokeo yalikuwa positive.
This is a referee who is hell-bent on seeing Arsenal is not taking 3 points.
Nafurahia.
Look at the game against Everton.
Nafurahia sana.
This game, huyu referee, kabisa, this is not a penalty. The player that has been fouled ameanguka, ameendelea kutafuta ball, ameamka anatafuta ball because he knows this was a tussle which was outside the box.
Nafurahia.
It's not a penalty. But he says, you know what? Penalty.
Hapa.
Again, towards the end of that game, ngoja nimalize. Vile game
Ukimaliza
Kila
iliisha, hata game huyu referee, he blew his whistle that amemaliza game. Si ndio?
Wakati Arsenal inafanya walimzingira,
Then my player, tukiattack, my player wakamwambia angalia the big screen. Bado tuko na time. Game haijaisha, then he restarts the game.
lakini ngoja,
Now let me ask you.
ilikuwa imebakia dakika ngapi hivi?
Ilikuwa imebaki kama 1 minute. In football
Ai. Ai.
1 minute is so much. A lot can happen in a minute.
lakini wewe nani Shatta,
You need 10 seconds to score a goal. Yes.
Hawa jamaa.
umekuwa kwenye mpira siku nyingi na wewe hujua kwamba at the time ile ni ya referee, jambo la kwanza.
Yes. Exactly.
Jambo la pili, mchezaji huwezi ukamfunza referee kazi.
That's it. Sasa tunakuuliza kwa nini huyu
Tumeona, ngoja,
Tuachiwe.
alifunzwa jana? Okay, kwa nini huyu alifunzwa juzi?
tumeona mechi tumeona
Huyu referee alimaliza game. He finished the game. Maplayer wakamzunguka wakamwambia angalia screen. Bado kuna time.
Arocho na Kwalanda, mmeona mechi hata ngoja, hata timu inaenda kupiga kona na referee anamaliza mchezo.
Aka restart game. So hajiamini? Hajiamini. It's okay.
Nipewe muda wangu. Nipewe muda wangu.
Sikia Kauleni. Sikiliza, I have no issue with referee kumaliza game.
Nipewe muda wangu.
My issue is alimaliza game, maplayer wakamuongelesha aka restart game. Meaning he was not in control of the game.
Nipewe muda wangu.
Alishindwa kuudhibiti huo mchezo.
Na uoni kwamba hawa wachezaji
That is my point. Replace in Premier League referees
Kauleni.
nitazima
with AI.
Tupewe muda wetu pia sisi.
ngoja, na uoni Arocho anachokisema Shatta, uoni kama wachezaji walikosa.